Naomba sana maafisa wangu, ofisi ya mkurugenzi isimamie hili chini ya viongozi, kila mtu arudi kwao. Sitaki kuona hichi kitu kinaitwa Global Alliance Global in Motion au Fighters Group. Hichi kikundi, maana sijui niliita jina gani, maana hata hiyo Alliance Global ukitafuta vithibitisho vyake havipo. Global, una kibali cha kufanya shughuli zako katika wilaya ya Njombe?
Kwa sababu hapo kwanza mimi kwa majina yangu naitwa Bahati Ndundo, lakini kuna baadhi ya vibali ambavyo tuliweza kufuatilia, lakini baada ya kuweza kufika kwako umesema kwamba vibali hivyo havifai, lakini ndo bado tukaa tunakusikiliza ufanye.
Jibu swali. Una kibali cha kufanya kazi kwa kampuni ya Alliance Global hapa Njombe? Mwambie na wenzako.
Kwenye kibali cha taasisi ya Alliance Motion Global kufanya kazi hapa sina, lakini sisi tuliorganize kama kikundi cha Team Fight.
Huna. Sawa. Onesha kile kibali ambacho anakitumia kilichoandikwa Alliance Global, na hicho kinatoa kibali ya kitu gani?
Nimeangalia hapa product kwanza zile ambazo wamesajiliwa nayo, kuna product moja tu wamesema My Choco Premium Chocolate Drink. TBS walitoa hii kwa ajili ya product, lakini product hii moja.
Kwa ajili ya product. Twende taratibu. Hii kwa ajili ya product ndio ambayo inataja mai nini? Shirika lenu linaitwaje? Alliance in Motion Global. Kwa sababu mimi sipendi mnavyodanganya wazazi wenu. Sio mnakuja huku mnaambia tuko Njombe tunafanya kazi Alliance Global Motion. Hiyo kitu ambacho kinaonesha mko Alliance Global Motion kiko wapi? Haya. Cha kwanza kibali. Haya, wanapokuja watu wanaofanya mambo ya vifaa tiba sijui nini nini, lazima waende kwa afisa afya. Afisa afya wanatakiwa kuwa na nini na nini na nini.
Asante mkuu. Kitu cha kwanza kabisa, mtu ambaye amejiunga kwenye kampuni lolote ambalo liko kisheria kwa nchi yetu ya Tanzania anatakiwa awe na vithibitisho vinavyothibitisha kwamba ile bidhaa yake au kampuni yake imesajiliwa nchini Tanzania. Lakini kitu cha pili, tuna shirika la ubora wa viwango vya vyakula Tanzania. Natakiwa kuwa na hivyo vibali kutoka makao makuu, kwa sababu ni kampuni geni kutoka nje ya nchi yetu. Lazima hivyo vibali vya usajili vya ubora wa viwango vya vyakula visajiliwe makao makuu ya nchi yetu, kwa maana ya TBS. Anapokuwa amekuja Njombe muhusika kwamba atakuja kufanya biashara Njombe, haruhusiwi kufanya biashara ya kusambaza kama vile mnunuzi wa mahindi, mnunuzi wa maharage, mnunuzi wa nini. Hapana. Kwa utaratibu anatakiwa afike aripoti kwangu mimi kama afisa afya. Akisharipoti, mimi nina mkurugenzi wangu wa halmashauri na mkuu wangu.
Hapa mlipo Njombe hampo kisheria. Ni mkusanyiko wa vijana 80, mkusanyiko usio halali. Mnanielewa? Mmekusanyika, mna kila siku mnakutana. Mtu ametoka kwao Kagera, anakaa hapa miezi mitatu, miezi minne. Usajili wenyewe haueleweki. Na hawa Alliance nilishawapiga marufuku mwaka 2022 nikiwa mkuu wa wilaya hapa hapa. Hamjui hicho kitu? Hamjui? Hamjawahi kukisikia? Wewe umesikia?
Yaani mimi nilikisikia kwenye taarifa ya habari ila mara baada.
Niliwapiga marufuku kwa sababu ya kuwaita watoto wa watu, njooni kuna fursa za kazi, njooni huku mtapata ajira. Mimi ambacho niwaombe sana, kwa sababu najua hata nyinyi vijana mnao watu nyuma yenu, wasitumie udhaifu wa vijana kukosa ajira, vijana kuwa katika hali ya kutafuta na kuweza kuwaingiza kwenye vitu ambavyo vinaweza kuwaletea matatizo. Likitokea jambo lolote hapa la jinai, unajua mnachukuliwa nyie wawili. Mnakielewa hicho kitu?
Yes.
Kwa sababu hamna kitu kwamba kusema kwamba hawa wako chini ya kampuni ya Alliance Global. Hii mnapata personal liability. Yaani mnakuwa liable nyinyi wenyewe binafsi kwa sababu mmewadanganya hao watu kwamba wako hapa chini ya Alliance, mmeweka chini ya kikundi, mara ukiangalia upande wa pili umeweka chini ya jina lako, Huna vibali vya serikali. Huna utaratibu wote uliofuata. Na utaratibu unafahamika. Mnataka kuweka watu Lazima muombe kibali kwamba mimi bwana ninaenda kuchukua watoto wa watu nchi nzima na kuja kuwaweka hapa. Na lazima ifahamike, kama ni chuo kijulikane ni chuo, kisajiliwe ni chuo. Kama ni semina ijulikane ni semina na inaisha lini. Haiwezekani ni kitu hakina boundary, hakina mwanzo, hakina mwisho. Hii ni serikali. Mnanielewa jamani? Na natamani wazazi wenu waone hizi picha leo. Waone kwenye vyombo vya habari kwamba mpo huku kwenye sehemu ambayo nyinyi mko chini ya kikundi kinaitwa Fighter Group, wala sio hiyo Alliance Global mnaochukulia hela kwa wazazi wenu. Wawaone sura zenu. Mnapiga simu, mnawasumbua wazazi, wanatuma hela huku, likitokea jambo hapa ndo tunaanza kutafutana na wazazi. Natoa hapa masaa 48 kuanzia sasa hivi. Kila mtoto awe amerudi nyumbani kwao. Mnanielewa? Wewe una miaka mingapi? Wewe hapo.
22.
Wewe hapo.
Mimi na miaka 24.
Wewe hapo.
21.
Wewe hapo.
20.
Kila mtoto arudi nyumbani kwake, arudi nyumbani kwa wazazi wake, mkoani kwake. Naomba sana maafisa wangu, ofisi ya mkurugenzi isimamie hili.
Sawa.
Chini ya viongozi, kila mtu arudi kwao. Sitaki kuona hichi kitu kinaitwa Global Alliance Global in Motion au Fighters Group. Hichi kikundi, maana sijui niliita jina gani. Maana hata hiyo Alliance Global ukitafuta vithibitisho vyake havipo. Ukiangalia huku mara inaitwa Fighters Group. Hivi ndo vikundi baadaye vinakuja kuleta shida. Unakuta kikundi watoto wanakuwa na tabia za ajabu ajabu. Vinaanziaga hapo kwenye vikundi ambavyo vinakuwa vina mkusanyiko ambao haieleweki. Kwa sababu mkusanyiko hauna bezi ya kisheria. Nikiwauliza ni chuo? Hapana. Ni semina? Hapana. Kwa maana hata semina inakuwa ina muda kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya au mnaanzia kwa mkuu wa mkoa, tuko kwenye mkoa wako, tutakuwa na semina kwa muda wa wiki moja, kwa muda wa mwezi mmoja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutakuwa na semina kwa muda wa wiki moja. Mkurugenzi hapa, tutakuwa na semina. Hamna chochote. Sasa kuanzia leo masaa 48 muwe mmeondoka, mmerudi kwenu. Na nyinyi mlioko Njombe, marufuku hili jambo la hawa watu. Mkitaka fateni sheria zote ndio mrudi. Lakini kukusanya watoto wa watu kuwaweka hapa, undeni chuo, sajilini chuo, sisi tutawapokea kwa mikono yote miwili. Sio mnakuja mnaweka watoto haijulikani wanakaa hostel. Tena leo mmenishangaza, mnafanyia na mazoezi uwanja wa ndege. Mnataka nini nyinyi watoto? Mnataka ndege itue pale kwa bahati mbaya mlipuliwe wote? Yaani ni vitu vya ajabu ajabu vinafanyika huku. Mtake msitake. Kama kamati ya usalama ya wilaya tumekaa, tumediscuss na wenzangu, hili jambo limefutwa kuanzia leo. Haya, kwa elimu.